Hayo yameelezwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wawakilishi wa Wizara ya Afya katika mkutano maalum wa kujadili hali halisi ya ugonjwa huo kisiwani Pemba. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Omar Khamis Othman, amesema kutokana na kuwepo kwa muhali katika utekelezaji wa mikakati inayopangwa pamoja na kuwepo kwa kauli mbili zinazopingana kati ya Wizara ya Afya na kamati ya wilaya ni chanzo cha kuenea kwa matatizo hayo.
Huyo hataki, kisha tutulie sasa, tungoje kinachokuja. Maana tushasema hivi, tukileana leana hatufiki, inatisha, tutamalizika. Kokota. Nashukuru Wizara ya Afya nilipoambia, wakaniambia tunaenda kufungua kambi leo leo, wakaenda kufungua kambi. Nashukuru wale wamepata nafuu, walikuwa tayari wale mmoja wawili walikufa, mmoja alikufa, lakini kila saa na huyu mwingine anaambia nao, lakini nashukuru madaktari wakahamia kule, tukapata nafuu. Sasa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdallah, amesema tabia ya wananchi kudharau kila kitu wanachoambiwa na serikali siyo jambo jema, kwani maelekezo wanayopewa ni kwa ajili ya kulinda afya zao na siyo jambo jingine.
Biashara hizi ziondoke. Wale wenzetu kule wanalalamika vile vile, kwani wao sio maskini? Wamekaa wiki ngapi sasa hawana biashara, lakini wanaishi, wanatafuta shughuli nyingine kwa usalama wetu sote. Kipindupindu hakichagui. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukubaliane na mimi nasema nina kamati. Akitokeza afisa wa afya yoyote akenda pekeche pekeche, sisi tushasema huku biashara zisizima, yasema tia maji sijui na kwa sabuni tia, huyo nikimkamata mie kwenye hapa kwenye wilaya hii ya Chake Chake na mkoani, tutapambana.
Daktari wa kanda ya Pemba Fatma Ghazal amesema maradhi ya kipindupindu yamedumu kwa miezi 7 kuanzia Novemba 2015 na takriban wagonjwa 390 wamepita katika kambi za matibabu na kuruhusiwa, ambapo hivi sasa kuna wagonjwa 14 wa maradhi hayo.
Kipindi cha Novemba March ilikuwa wagonjwa walikuwa wako localized katika sehemu moja, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi kipindi cha January, cha March, April, I mean, April May, wagonjwa wako scattered katika kila wilaya, kila kijiji tumekuwa affected. Wagonjwa ni kidogo kwa idadi, lakini athari ni kubwa sana, kwa sababu hatujui tukamate wapi na tuzuie wapi, tunakuwa tunazunguka sana.
Nao wawakilishi wa Wizara ya Afya wamesema kipindupindu kipo na kimeenea katika wilaya zote hivi sasa, hivyo ipo haja ya kuwepo mikakati ya kuondoa tatizo hilo ili lisiwapate wananchi wengi zaidi.
Taka za ngumu, muna matumbo ya samaki na vitu vingine. Kwa hivyo kwanza ikikaa siku moja, siku ya pili inaanza kutoa harufu kwanza. Lakini la pili, maji ya mvua yakiingia, basi unaanza kuona mafunza wanaanza kuzaliana, nzi wanaanza kutoka kwa wingi. Kwa hivyo maambukizi, kwa sababu pampers zilizotiwa ni za vinyesi. Pengine nyumba ile ambayo kwamba imetoka pampers ile tayari mtoto pengine ameshaanza kupata maambukizi. Kwa hivyo unakutia usambaaji wa ule ugonjwa unakuwa ni wa muda mfupi, lakini unasambaa kwa haraka sana.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Nasra Khatib wa ZBC.